Nairobi.
Polisi eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wanawazuilia watu wanne wanaoshukiwa kuwa watekaji nyara wanaodaiwa kuwateka nyara wafanyi biashara wawili wa magari baada ya kuwalaghai wakijifanya wateja. Wanne hao akiwemo msichana mdogo walikamatwa kutoka kwa maficho yao huko Juja takriban siku 4 baada ya kuwateka nyara wafanyi biashara hao na kuwafungia katika jengo walimokuwa wakidai fidia ya shilingi milioni 5 kutoka kwa familia na marafiki wa waathiriwa hao wawili. Waathiriwa hao ambao wameripotiwa kufungiwa ndani ya choo na kunyimwa chakula walipelekwa hospitalini baada ya kuokolewa wakionekana kuwa dhaifu.
Kwani kwina kĩ? Siko social media?
We have been pursuing these kidnappers. Today, early in the morning at around 3 a.m., we received a report of an accident. Fortunately enough, when we sent our officers to the scene, the vehicle that had been involved in an accident was identified as the vehicle that was kidnapped from Kiambu.
Mtu wa Uber ndiye alifuatana na hii watu after kumgongea gari. Nasikia walianza kusukumania hapa Ruiru kwa petrol station ya Shell. Hapo ndio walianzana.
They were keeping on, they were calling people. What I'm being told, they were leaving the victims in the house. They go somewhere like Thika, they make a call. So as when they make a call from Thika, you think the signal is in Thika. So once they come back, now they switch off the phone and then they come back to the house.